Niko single kwa sababu kwanza nachukia sana ulevi.
Eh?
Nachukia sana ulevi.
Kwa nini?
Ni kwa sababu mwanamke niliyekuwa naye kwa mara ya kwanza alikuwa ni mlevi. Kwa hiyo baada ya ulevi wake akirudi huwa ananitukana sana.
Cha pombe
Lakini vile vile nilijitahidi kukaza roho, lakini mwisho wa siku nikashangaa najiandaa kumeza mfupa.
wa roho huyo.
Kwa hiyo ikaenda vile vile mwisho wa siku, wakati nikiwa kwenye hali yangu ya kuweza kutafuta, nikarudi tu ghafla nyumbani nikamkuta na mwanaume mwingine.
Baada ya kutoka Masasi.
Nikakuta pale, lakini sasa mwisho wa siku nikaona hapa nikifanya jambo baya kwa huyu mwanaume mwenzangu itakuwa si kitu kizuri, pia nitatokomea magereza, hata leo nisingekuwepo hapa.
Ngebadilishana majengo.
Kwa hiyo nikaambia tu kaka nenda. Lakini cha ajabu yule mwanamke alinipiga sana. Mimi mke wangu huwa ananipiga.
Mke wako huwa anakupiga wewe unaye bado?
Ananipiga. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza mke wangu
No, rekebisha kauli. Mke wako au ambaye alikuwa mke wako?
aliyekuwa mke wangu na nilimuoa kabisa ya Kiislamu, si unaona ndevu hizo.
Na ulimuoa? Ndoa ya Kiislamu ya Kikristo? Wanaume ambao ni Wakristo hawana ndevu sasa kwake.
Kwa hiyo mimi mwisho wa siku badala ya kunipiga yule mwanamke nikaenda kushitaki sehemu za polisi na
Yaani mkiwa anakupiga unashtaki.
sisi wanaume najua utacheka, hata pale polisi watu wengi walikuwa wananicheka kama nyinyi mnavyonicheka.
Ehe.
Wakaniambia nenda kule, nini wewe unapigwa na mwanamke, hatuna sehemu ya kwenda kusemea. Mwisho wa siku nimerudi nyumbani nikapigwa kaka, huku nina majeraha, na ndo chanzo cha kuja kutafuta hapa penzi lingine.
Kwa baada ya kipigo ndio ukamwacha.
Una muda gani toka mmeachana?
Baada ya kupigwa nikajistukizia nipo tu hospitalini, maana nilizimia. Badala ya kuzimia kuzinduka, baada ya kichapo
Kaka unapigwa. Unapigwa.
mimi napigwa.
Na akikupiga mwanamke wako huwa unalia.
Hiyo ni siri yangu. Najua ni aibu sana. Ni aibu sana kuzungumzia swala hili.
Mimi nataka kujua mwanamke huyo, mwanamke wako uliyekuwa unaishi naye alikuwa akikutandika viboko, anatumia nini? Kuna silaha ambayo huwa anatumia?
Lulu, unataka uchukue ufundi au kitu gani? Unataka uchukue ujuzi?
Nahitaji kufahamu. Yaani kwamba hivi yeye anakuwa anafanya nini wakati huwa anapigwa? Yaani ni kitu gani kinachomfanya mpaka ashindwe kujizuia, yani yule mwanamke asimpige?
Hawezi kumpiga mwanamke.
Alafu nataka nijue wakati anakupiga unafanya nini yani?
Wakati sijui umeelewa pointi yangu. Yeye anafanya nini? Yaani kapigwa kakaa.
Hawezi kumrudishia mwanamke.
Unajua ni nini? Mpige mwanamke wa kileo akikupeleka mahakamani utamlipa na hasara juu, utajuta kwa nini umeenda na kwa nini umempiga.
Utoboi.